Ulishawahi kusikia ule ujumbe wa labda alijamkumba fresh bana? Ushawahi kusikia kwamba mtu anafurahia kuona mtu ambaye hampendi anapata matatizo zaidi? Kuna moja kati ya kitu ambacho nishawahi kuambiwa zamani sana na bibi yangu kwamba mtu ambaye ana uadui na wewe, hakuna kitu kibaya kuwaambia watu wengine wawe na uadui naye, kisa tu ninyi mna uadui. Anasema hiyo wakati mwingine huwa inageuka kwa sababu si wote watakuwa tayari kuwa na uadui na huyo mtu. Wengine wanaweza wakapata changamoto, wengine wanaweza wakamwamini zaidi huyo unayemchukia, hivyo unaweza ukajiachia, lakini baadaye na wao wakafanya maamuzi yao binafsi. Ndio kitu kinachojitokeza, lakini imekuwa ni tofauti kwa Mwijaku. DC wa Instagram ni moja kati ya vijana ambao wana mafanikio makubwa kupitia njia ngumu ambazo zilidharaulika sana mwanzo. Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao naweza nikasema wana kiwango kikubwa cha kuvumilia dharau, manyanyaso, masimango na kejeli za kila aina. Yeye pamoja na ndugu yake CEO mpya mjini, Baba Level B Level Bar, fundi majumba. Hao ni watu ambao wamepata pesa yao katika mazingira ambayo kwa mtu ukijifanya una akili timamu zilizonyooka ni vigumu sana kuipata pesa wanaoipata hawa watu, lakini wao wameipata kupitia kujichetua. Lakini haimaanishi hawana akili timamu, kwa sababu wanafanya mambo mengi ya msingi na yanawaendea kwa upande wao. Sasa bwana, mara baada ya ile video inaonyesha Harmonize pamoja na Rayvanny kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii, imekuja kugeuka ama imekuja kuwa ni jiwe la kuwanyoosha kwa Mwijaku. Mwijaku ameiweka ile video na kutuma salamu kwa Diamond Platnumz. Sasa huyu jamaa bwana, ndo tunarudi pale pale kwamba Mwijaku haishi ukorofi. Sawa, anaweza akawa na furaha kubwa sana kwa hiki anachokiona, lakini furaha yake bwana inaweza ikawa imekuwa na changamoto kubwa kulingana na hiki ambacho amekiposti huyu bwana. Ameweka hapa video inayomuonyesha Rayvanny Vanny Boy pamoja na Harmonize, ile ile ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii. Kwa bahati mbaya sijakuwekea hapa YouTube kutokana na haki za video husika, kwa sababu inakuwa na shida kidogo kuchukua video ya mtu ambayo ameshaitengeneza. Sasa kupitia caption, Mwijaku hapa anakuja kutuma kijembe kwa Diamond Platnumz kama ilivyokuwa kawaida yake. Ameandika maneno yafuatayo ambayo kiukweli yanatia hasira kama mtu mfahamu Mwijaku. Ameandika, amesema hivi: expensive life hapa Rayvanny kule Harmonize, lazima watu waumie, mtagi mtu mwenye pressure leo kutwa. Afu akatagi pale jina fulani hivi amazing. Sasa kwenye comment hapa ndiko ambako Mwemba Balton amekuja kuonyesha ile picha halisi ya hiki anachokisema. Anasema watoto wa baba mmoja, baba yao akiona hiyo ni furaha tu, atafurahi sana na si chuki. Huyu mwingine anasema watoto wa Simba la Masimba Dangote, mmejua maisha kupitia yeye, msijisahaulishe sana. Utakuja kugundua sasa hao wao wameshare video kwa ajili ya promotion ya ngoma yao mpya inayokuja, lakini huku watu wengine wameenda na kile wanachokiamini wao. Mwingine akasema bila Diamond hawa usingewajua kuku wewe, akamuita Mwijaku. Naona Mwijaku hapa imekuwa na comments, imekuwa na reply kibao. Mwingine akasema bila Mungu sio yeye, pia yeye alikuwa anatafuta riziki kupitia hawa, kwani si ni pesa, kwa sababu na yeye alipata pesa. Wakajibizana, huyo akasema kwa nini asikuchukue wewe, atafute riziki kupitia wewe? You see? Mwingine akasema sasa hapo wewe ndo unakuja kuonyesha akili yako pia na wewe kisoda. Kumbe umejua aliona kitu ambacho kingemfaa zaidi, ndio maana akawachukua hawa. Mbona jihukumu mwenyewe bro? Mwingine akasema wewe ndio umechukuliwa inatosha, kwani Tanzania kila mwanamuziki amepita kwa Diamond ama mbona wanajulikana wengi na ni kibao bila kupita kwa Diamond Platnumz. Mwingine akasema Mungu huinua watu kupitia watu. Mwingine akasema pia yeye aliinuliwa na wengine. Huyu bado anaendelea kubishia, anasema kweli, ila kawasaidia sana, tukubali tukatae. Mwingine akasema hakuna asiyekataa, I mean hakuna anayekataa wala asiyekubali unachokizungumza. Ukweli ni kwamba aliona kitu ndani yao na ndiyo maana ilikuwa ni rahisi kuinuka nao.
Mwingine akasema basi nenda wewe kwa Diamond Platnumz ili tukujue. Mwingine anasema ila kuna vitu vingine vya kawaida sana na havihitaji akili nyingi sana ili mtu kuelewa. Hivi hamjaelewa kwamba huyu jamaa anafurahia tunavyomjibu? You see? So hiyo ikawa ni moja. Mwingine akasema Diamond kaokoa watu sana sana. Hizi zimetengenezwa na Diamond Platnumz. Mwingine akasema Mwambino sasa hivi ana dash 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 muda wote, anaenda chooni na koma savaa chake. Mwingine akasema ila hapo unaweza kusema Harmonize ni bodyguard wa Rayvanny, namna ambavyo amevimba na stuff kama hizo nadhani. Mwingine anasema wote vijana wa Diamond Platnumz. Mwingine anasema Mwijaku, kwa hiyo hapo nani anayemrudisha mwenzie mjini kati ya Rayvanny na Harmonize? Ili jibu ni zito sana hili, nadhani next time inabidi tuje nalo kwenye mjadala hili. Kwamba kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize ni nani anamrudisha mwenzie mjini? Mwingine anasema hebu tuache kwanza, sisi tuko busy na Komasava Tour. Huyu anamjibu Bwana Mwijaku. Sa mwingine anasema si waongee Kiswahili tu, ya nini matusi yote hayo kwenye hiyo video? Mwingine anasema bongo jua la utosi hadi Juma anakosa lecture. Huyu ni mwongo. Hii ni mstari unasema Juma anakosa nature. Kumbuka ni mstari wa stamina huu. Mwingine anasema itakuwa remix ya Disconnect which is sina hakika sana. Mwingine anasema Harmonize na dash dash hawajambo. Mwingine anasema maboss. So hii ni uchokozi wa Mwijaku. Obviously katika hili wengi tunafahamu ni nani ambaye alikuwa anamlenga hapa. Kwa vyovyote Mwijaku anayemlenga ni Diamond Platnumz, na katika vitu ambavyo anazungumzaga sana yeye hapendi kuona urafiki ukiwa umerejea ama amani ikiwa inarejea kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu hawa watu wanakula kupitia hawa watu. Lakini issue ni nyepesi sana. Unaweza ukamuunga mkono Diamond Platnumz, unaweza ukamuunga mkono Harmonize pasipo kuchukia maadui wao, pasipo kuchukia wale wafuasi wao. Ni kitu ambacho kiukweli kinawezekana. Kwa nini usimuunge mkono Harmonize ama Rayvanny kwa namna ambayo naamini itakuwa ni rafiki na sahihi zaidi pasi na kutukana wengine? Ni jambo ambalo linawezekana kabisa na ni dhahiri kabisa kwamba ni rahisi jambo hilo kufanyika, lakini Mwijaku ameikataa hiyo njia, huku akisema tayari Diamond Platnumz mwisho wake umefika, ameishiwa, hana jipya na ni vigumu sana kusurvive kwenye hili game kwa sababu tayari vijana hawa wawili wameshasimama. Ni mara nyingi alikuwa anazungumza kwamba katika watu ambao wanamnyima usingizi Diamond Platnumz na haamini kama kweli huyu mtoto amesimama na saizi na yeye amekuwa na nguvu zaidi ndani ya nchi na nje ya mipaka ya Tanzania, basi ni Harmonize kuisimamisha Konde Music Worldwide na kufika pale alipo sasa, kitu ambacho yawezekana kwa baadhi ya asilimia ni kweli, lakini sina hakika sana kwamba hicho ndo kinaweza ikamnyima usingizi Diamond Platnumz. Wengine wanasema ile hasira ndo ilimfanya kurupuka kusajili wasanii tofauti tofauti ambao kiukweli hawana faida kwa recording label, kitu ambacho pia mimi nakipinga kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaamini katika vipaji na ni miongoni mwa watu ambao wanawekeza kwa muda mrefu katika kuchunguza kipaji, lakini pia ni mtu ambaye anaamini kwenye long term payments. So kwa vyovyote after kipindi wasanii hasa D Voice ambaye ndiye anakuwa kitu akirushiwa sana mawe na vidole, naamini kuna kipindi watu watasahau na watamsapoti. Wewe una maoni gani? Acha comment kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, lakini pia kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook page yetu kwa jina la Hatua TV.